PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Mimi niseme machache haya yafuatayo, na zaidi ni shukrani. Niishukuru Wizara ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuja na mpango huu, na kwa kweli leo umetimia. Nimefarijika sana. Kilichobaki hapa ni kuwaweka tu wawekezaji hapa waweze kuwekeza ili uchumi wa nchi yetu uweze kupaa zaidi. Nimeambiwa tayari kuna wawekezaji ambao wako tayari kuja. Nataka wizara msicheleweshe kazi hiyo, hakikisheni hilo jambo linakamilika kwa haraka. Wananchi wanataka kuona viwanda hapa, wananchi wanataka ajira hapa, wananchi wanataka uchumi wao ukue. Kwa hiyo bila shaka kama serikali tusicheleweshe, tufanye haraka, watu wawekeze, vijana wetu waweze kupata ajira. Hilo ndio kubwa. Na hakikisheni watu wote wanaokuja kuwekeza hapa, kipaumbele cha kwanza kinatolewa kwa vijana wa hapa hapa, sio kwingine. Niwashukuru na kuwapongeza ZIPA kwa kazi ya usimamizi wa barabara hii. Wakati Bwana Sharifu alivyokuwa ZIPA tulianza naye, alikuja kwangu akasema anataka kujenga barabara hapa, nikamwambia nitakupa ushirikiano, nikamsaidia. Barabara leo imekamilika na kushukuruni sana, na ninapenda ZIPA mzitunze barabara hizi ili ziweze kufanya ile kazi tuliyokusudia ya kuweza kuleta uwekezaji mkubwa katika eneo hili. Kipekee ni shukuru kamati ya maandalizi ya shughuli hii. Natambua kuna kamati ya maandalizi ya wizara, kamati ya maandalizi ya mkoa na wilaya zake, lakini vile vile kamati ya maandalizi ya sherehe za Muungano. Asanteni sana kwa kazi kubwa nzuri mlioifanya ya kuandaa eneo hili, kuwahamasisha wananchi wakawepo hapa pamoja na hali ya hewa kwa hivi tuko nao. Asanteni sana kamati ya maandalizi. Niwashukuru mkandarasi Iris, wamefanya kazi nzuri. Ukiingia hapa unaona kabisa kwamba kiwango cha barabara hii sio cha kawaida, cha kimataifa. Hongereni sana. Alokaa karibu hapo amtafsirie. Ninasema kiwango hiki ni kizuri, tutaendelea kuwapa kazi kwa sababu kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Vile vile niwashukuru kwa dhati kabisa, kama nilivyosema, wananchi wa Micheweni mmevumilia mengi na mna matarajio. Matarajio yenu makubwa ni kwamba tunachofanya hapa kinyanyue uchumi wenu katika eneo hili. Ahadi yangu kwenu tutawasimamia wawekezaji waweze kuajiri vijana wa hapa hapa. Hiyo nakupeni ahadi. Nini dhamira ya kazi hii tunaoifanya hapa? Moja ni uwekezaji, lakini vile vile kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi kwa ujumla unakuwa. Kule Unguja kuna watu wengi wanataka kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya bahari. Mimi nilipofika hapa nikaiona hii bahari na hizi barabara hapa, nataka nikawashawishi wote waje huku. Hakuna sababu kwa nini waanze kuhangaikia ardhi kule wakati ardhi ipo, miundombinu ipo, kuanzisha kiwanda tu hapa wakaanza kazi ile. Kwa hivyo tutawashawishi waje huku. Lakini kama alivyosema naibu waziri wa ujenzi pale, kazi nyingi zinaendelea kufanyika hapa Pemba kwenye miundombinu. Barabara zinajengwa kila upande, uwanja wa ndege karibu utaanza, bandari ya Shumba inajengwa, bandari ya Mkoani imekamilika. Alimradi baada ya muda mfupi sana Pemba hii itafunguka sana kiuchumi. Baada ya airport na miradi mbalimbali ya kiutalii inayoanza hapa, viwanda vitakavyokuwa hapa, barabara hii ya kutoka Chake Chake kwenda Mkoani, Chake Chake kuja huku Wete, bila ya shaka tutaifungua Pemba kwa kiwango kikubwa, na hii ndio dhamira yetu toka mwanzo, na alhamdulillah baada ya miaka 3 tunaona kuna mafanikio makubwa. Miaka 2 iliyobaki tutaongeza juhudi ili tuyakamilishe yote. Ilani ya uchaguzi kama ilivyosema, tulikuwa tunahitajika kujenga barabara kilomita 200 tu, lakini tuko 800. Na hivyo hivyo kwenye elimu na hivyo hivyo kwenye sekta nyingine. Kwa kweli kazi iliyofanyika ni nzuri, palipobaki ni padogo, tutahakikisha tunakamilisha yote. Nimalizie kwa shukrani kwa msoma dua. Namshukuru sana shekhe wetu yule, mara zote tuko naye. Asante sana kwa kuendelea kutuombea Mungu, asante sana kwa kuiombea nchi yetu, na alhamdulillah nchi yetu ina amani.
Ina utulivu, una umoja, hakuna sababu kwa nini tusipate maendeleo. Niwashukuru vikundi vya hamasa vyote ambao mpo hapa. Kwa kweli nyinyi vijana mnatupa moyo sana, kwa sababu kwa kweli mnajitoa kikweli kweli. Nataka nikuahidini na sisi tutakutizameni. Mara zote nyinyi kwenye jua mpo, kwenye mvua kama hivi mpo. Hatuna sababu kwa nini tusikuwatazameni vizuri, ili na nyinyi muweze kunufaika na uwepo wenu katika vikundi hivyo. Asanteni sana. Niwashukuru Brass Band, niwashukuru aliyesoma utenzi, niwashukuru wanahabari kwa kuhabarisha wananchi katika maeneo yote. Na mwisho kabisa niseme nimeyasikia maombi ya mwakilishi akisema kwamba angependa aone kunatengwa eneo kwa ajili ya michezo ya watoto hususan wakati wa sikukuu, lakini viwanja vya mpira. Mimi ninasema nawaagiza wizara, nawaagiza ZIPA, nawaagiza mkoa, nawaagiza wilaya, kila mwakilishi, kila mwekezaji anayekuja hapa, na si mwekezaji tu, hata hawa tunawapa kazi kama hizi za barabara, wanapata kipato. Kwa hivyo kuna lile fungu la jamii, wahakikishe tunaisaidia maeneo haya kutengeneza hivyo vitu ambavyo vinahitajika. Kiwanja cha michezo si kitu kikubwa, watusaidie kutengeneza kiwanja cha michezo. Viwanja vya mpira si vitu vikubwa, wakati serikali na mipango yake, lakini na wawekezaji pamoja na tunawapa kazi hawa, watusaidie kuhakikisha vitu hivyo tunavifanya katika maeneo haya. Na la mwisho aliyosema mwakilishi, anasema anaomba ajira ipatikane kwa vijana wa hapa. Hilo nilishalitamka na tamka tena, si vyema hata kidogo mwekezaji akaja hapa akaanza kuchukua vijana kutoka sehemu nyingine. Lazima aanze kuchukua hapa hapa, na hilo liwe moja ya sharti la uwekezaji katika maeneo haya. Mwisho kabisa nimalizie kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuadhimisha miaka 60 ya Muungano, nchi yetu ikiwa na amani na utulivu. Kwa kweli nchi yetu ina amani na utulivu kwa sababu ya muungano tuliokuwa nao. Nchi yetu inapiga hatua za maendeleo kwa sababu ya muungano tuliokuwa nao. Ndugu zangu, tuendelee kuhudumisha muungano huu. Wananchi wetu sisi wako wengi sana upande wa pili kule. Ukienda bara sasa hivi sijui kama kuna mkoa ambao hakuna Wapemba na Waunguja. Tunafanya kazi zetu, tunafanya biashara zetu, tunalima, tunafanya kila kitu kwa sababu ya muungano. Asitokee mtu akasema muungano haufai, tusikubali maneno hayo. Tunanufaika sana na muungano wetu. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, nikushukuruni tena nyote, asanteni sana. Na sasa nitamke kwamba barabara hizi za eneo huru la uwekezaji hapa Micheweni nimezizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Haya, nimekumbushwa hapa wakati ninazungumza haya maneno yangu niliyoyasema hapa, mwekezaji huyu sio mwekezaji, huyu ni mkandarasi. Maana huyu Iris tumempa kazi ya kutujengea barabara, tumemlipa. Na yeye baada ya kusikia kauli yangu hapa ameshatoa ahadi hapa mbele yangu kabla sijaondoka kwamba atakijenga kiwanja cha mpira kwa vijana wetu katika eneo hili.
Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.